Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi wa kata ya Iwambi jijini Mbeya wamesema tukio hilo limewapa hofu ya kuendelea kutumia maji hayo mpaka pale watakapopata majibu kutoka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya MBEWASA kujua sababu za maji hayo kuwa katika hali hiyo.
Inasemekana maji huko yeti maji ya bombani yananuka. Nikamwambia yananuka, mbona haya kwetu hayanuki? Akasema sijui. Nikamwambia hebu tuangalie. Baadaye tukashuka huku chini, ndo jirani yangu mmoja huku chini akaniambia, maji msitumie bombani, maji sio salama. Maji yananuka sana. Lakini hapa siku yetu hii, kwa hiyo siku aliyosema kuanzia asubuhi, sisi tulikuwa tujapata hiyo changamoto. Asubuhi pamekucha sasa. Kulikuwa mna maelewano kati ya maji na binadamu. Yaani maji yalikuwa yana harufu kali. Yaani kwa kweli hizo mamlaka tunaomba zihusike kwa namna moja au nyingine, sababu hali ni mbaya mpaka kama ni bomba maana wengine wanasema kuna bomba lilikatika. Lilivyokatika katika kuliunga ndo akasahau akaunganisha na maji taka. Kama ni kweli kama sio kweli hilo hatulijui. Lakini sasa kama ni mtu kweli alienda kuunganisha, huyo ni mtaalamu wa maji, anashindwa kujua ile bomba la maji taka na ile la maji safi. Hiyo ni hatari. Alafu imeshawahi kutokea tena mara nyingine. Hii inatokea sasa ni kama mara ya pili. Kwa hiyo ni hatari. Tena ni hatari kubwa sana.
Ndani ya siku 2 hizi maji yametokea kutoka maji machafu, maji yanayonuka ambayo yanafananishwa kama dalili ya kinyesi. Na kuna baadhi ya watu wamepatwa na homa za hayo maji, baada ya kunywa maji wanaharisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa tulipo hatuelewi, sitofahamu kwamba shida ni nini. Hatujapata jibu linaloeleweka. Tuliyatumia, watu ambao walikuwa hawajafahamu walibahatika kuyatumia hayo maji, ambao tulibahatika kugundua ile harufu tuliacha kutumia kwa wakati ule, lakini walio wengi waliyatumia.
Juzi nimeamka asubuhi, kwanza mtoto akaniambia, mama mkubwa, usifungue ya maji yananuka. Nikasema ni deki chooni. Kawaida yangu nikiamka huwa naanzia kwanza chooni. Ile kwenda kufungua maji, ise nilibana pua, ila sikujua ni nini kilichoko kwenye maji. Ilikuwa harufu kama yani ni ya chemba, machemba ya choo. Nikafunga, nikaachana naye. Hadi leo sijajua yale maji yalikuwa na nini, sielewi.
Tunafungua maji ndani, tunaandaa watoto kwenda shule asubuhi, maji ni machafu. In short, mimi mtoto wangu alivyosugua tu mswaki alishindwa kwenda shule. Aliumwa tumbo, ikabidi nimpeleke rufaa kutibiwa. Narudi nyumbani mimi mwenyewe sijakaa sawa, nikaanza kuumwa tumbo, ikabidi nirudi tena hospitalini. Naambiwa umekula vitu vichafu. Nikamwambia ni maji yanatoka kule kwetu, maji machafu. Yaani ni maji machafu jamani, serikali tunaomba ituangalie kwa jicho la pili. Idara ya maji, idara ya maji popote mlipo, nadhani mnanisikia na mtaniona. Tunataka mturekebishie mfumo wa maji. Habari ya kuunganisha bomba la maji machafu na bomba la maji taka, ondoeni bomba la maji taka, wekeni pembeni, bomba la maji masafi likae pembeni.
Niliamka Jumapili kwenda kwa jirani kumsalimia. Nilipofika kwa jirani akaniambia, bwana, sisi mabomba yote humu ndani yanatoa harufu ambayo hatuielewi. Nikamwambia hebu fungueni nione. Kufungua kweli ilibidi niondoke eneo hilo, maana nilijikuta kama vile niko chooni, choo ambacho kinatoa harufu mbaya. Maji yale yalikuwa yamebadilika, yana vichafu vilivyogandamana, mengine yanakuja na wadudu. Kwa hiyo nikamwambia, bwana, haya maji haya hayafai, usitumie. Chanzo chake labda kuna sehemu bomba lako linachukua maji, hebu twende sehemu nyingine tuone. Tukaenda kwa majirani kwingine kote, tukawakuta wanashangaa, wanasema maji kweli huku hayaeleweki.
Maji yalianza kutoka, alafu yalikuwa meusi, alafu yalikuwa yanatoa harufu. Sasa yanavyonuka sasa, sisi tukajua labda ni dawa kama kawaida, tukajua ni dawa. Basi hapo siku zidi zinavyozidi kwenda, tunakuta kila tukifungulia maji ni meusi, yaani kuanzia chini kwenye ndoo utakuta ni meusi, huwezi ukanawa, huwezi ukanywa, huwezi ukapikia. Sasa tukajua sisi labda wameunganisha kwenye bomba la maji ya taka haya machafu.
Pengine baada ya kutumia yale maji hali ikoje sasa nyie?
Kwa kweli hapo tuliacha hata kuyatumia.
Viongozi wa serikali ya mtaa wamethibitisha kutokea kwa hali hiyo na kutoa rai kwa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya MBEWASA Huku wananchi wakiomba kupatiwa huduma za vipimo na matibabu.
Kuanzia Jumatatu tuliona maji yanatoka machafu, ila tukaambiwa kwamba yamewekwa dawa. Hasa mwenye nyumba yangu jana nilikuwa nimeenda kumuona hapo nimwambie kwamba bili ya maji nataka kulipa kwenye simu nashindwa jinsi ya kulipa nielekeze. Nilipoingia ndani mwake nikakuta pale yupo kutapika, anatapika ovyo ovyo. Nikauliza dada, shida nini? Akasema hivi, nani naumwa. Akadakia huyu dada ambaye alikuwa anamuuguza. Nikasema dada anaumwa nini? Mbona anatapika hivi afu hana nguvu? Akasema maji yaliyokuwa yanatoka juzi yale hayakuwa masafi, nasikia waliweka water guard. Kwa hiyo sasa dada bila kujua alikinga lita 2 zima yote kagugumia.
Mimi nasikitika kwa kuathirika maji machafu haya ambayo tumekaa nayo kwa muda wa siku 3. Wananchi wameshakunywa, wengine wameathirika, wengine wamelazwa mahospitalini, mpaka hivi sasa wengine wanatumia vidonge. Mpaka hapo jana tumetoa taarifa kwenye uongozi wa idara ya maji, wamekuja wameangalia na wamethibitisha kwa vipimo, kwa kuzunguka nyumba kwa nyumba, na wamethibitisha kwamba maji kweli yalikuwa ni machafu. Baada ya hapo tumeonyesha ushirikiano nao, kweli maji yakapatikana, hatua ilipofikia yakawa masafi. Mpaka hivi ninavyoongea, mpaka sasa hivi maji ni masafi. Baada ya kuanza kuja masafi, na wao wamekuja tena kuthibitisha kwa vipimo vyao na wamethibitisha kwamba maji ni masafi, na sisi tumeona kweli ni masafi. Kulikuwa na maji, mabomba ya maji masafi na maji machafu yalikuwa yameunganika kwa bahati mbaya. Kwa hiyo walichukua jukumu ya kuachanisha mabomba yale maji masafi yatoke yote, machafu yabaki yako wazi.
Ni kweli hilo janga lipo la maji machafu ambayo yalitapakaa kwenye nyumba za wananchi wangu. Lakini baada ya kupigiwa simu na wananchi tukatoa taarifa idara ya maji, wakaja siku ya pili. Ile ya kwanza wakuja, wakaja siku ya pili. Walivyofika, tulipoenda kweli tulikuta hali ni hali mbaya, kwamba kuna maji taka yameacha mkondo yanaingia kwenye maji safi ya wananchi. Kwa hiyo hilo janga lipo. Ombi langu kwa mamlaka ya maji, wale wanachokifanya si sahihi. Tunaomba wawe makini sana kwa hili swala, kwa sababu eneo ambapo maji taka yanaenda kukutana na maji safi wanaasha wazi, wakijua kabisa kwamba miundombinu ya aina hiyo inaenda kuhatarisha maisha ya wananchi. Naomba wawe makini, wafanye kazi wanayojua kwamba tukifanya kazi tunaifanyia jamii na itatuelewa. Lakini kwa kitendo walichokifanya Lumbila, kwa kweli idara ya maji hatuna imani nao.
Tunaiomba serikali, sababu kwa namna moja au nyingine ni lazima kuna watu walitumia hayo maji, tupatiwe vipimo na matibabu, sababu wengine ukanda huu wa kwetu, wengine uwezo ni wa chini sana. Hata ukimwambia kwenda hospitali mtu anaona kama unamzia.